Bwana, karibu sana mgodini tuweze kupeana madini mengi ambayo yanaendelea kuweza kuchimbwa kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kama bado hujajiunga kwa ku subscribe, basi uweze kufanya hivyo ili unafikiwa na madini yote na story nyingi na taarifa, ripoti zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. David Molinga Yikpe Germain ni sawa na Heritier Makambo mmoja. Yani Yikpe Germain ukimchukua pamoja na David Molinga Falcao ni sawa na Heritier Makambo mmoja, ambaye huyo ndiye anaweza kuwa na uwezo wa watu wote hao wawili, na hii si kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa mashabiki ambao nimepitia kwenye magrupu mbalimbali huko ya WhatsApp na ya Instagram yakieleza kuhusiana na suala hilo liko vipi na kufahamisha hapa, ama tutaenda sambamba kwa ukaribu zaidi. Lakini kukumbushe kwamba Voice Kitaa TV siku za hivi karibuni tutaanza kuhakikisha kwamba tunapatia zawadi wale wafuatiliaji wetu wa kila siku ama wafuatiliaji ambao wanatufuatilia mara nyingi ama mara kwa mara kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ili usio unapitwa na zawadi hizi, basi ni kukaribishe uendelee kuweza kutufuatilia ni wakati wote. Mipango inawekwa vizuri na uongozi wa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa wewe mfuatiliaji wetu. Haya, tuanze kupeana madini sasa, ambako Young Africans ambayo inapambana zaidi kwa sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba inavuna alama kwenye kila michezo ambayo wanakuwa wanaicheza, huku mashabiki wakiwa wakiipigia kelele safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho ambayo inatajwa kwamba imeshindwa kuweza kupachika mabao licha ya kuweza kufanya usajili ama licha ya kuweza kuongezwa kwa baadhi ya nyota wa kigeni akiwemo Bernard Morrison ambaye amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha Jangwani, lakini Ditram Nchimbi ambaye pia alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili akitokea Polisi Tanzania. Kilio cha wanajangwani kimekuwa ni kuhusiana na ushindi ama matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo wanaicheza. Hii imewafanya kuweza kumkumbuka Heritier Makambo, mshambuliaji ambaye aliondoka na rekodi yake kwenye kikosi cha Young Africans. Kwanza alimaliza msimu wa 18 19 akiwa ndo mfungaji bora kwa upande wa Young Africans aliyekuwa amepachika mabao zaidi ya 15 kwenye michezo yote ambayo aliicheza akiwa na kikosi cha Young Africans. Heritier Makambo ambaye alisajiliwa na kocha wa wakati ule, namzungumzia Mwinyi Zahera, na kuja kugeuka kuwa mkombozi wa Young Africans na kuwa mshambuliaji tumaini ama mshambuliaji wa kwanza wa kuweza kutegemewa na kikosi hicho cha Jangwani. Heritier Makambo wakati akiwa Young Africans aliweza kuifanya timu hiyo kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini aliwezesha Young Africans kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano ya Azam Federation Cup ama FA kama ambavyo tunaifahamu. Lakini baada ya hapo Heritier Makambo alivyomaliza msimu wa 18-19 aliuzwa kuelekea Horoya AC ya nchini Guinea kwa kile ambacho kilielezwa kwamba Heritier Makambo alipewa pesa ama Zahera ndiye aliyekuwa akisimamia mchongo huo ama dili hilo kuweza kuhakikisha kwamba Heritier Makambo anatoka katika kikosi cha Horoya AC, na taarifa ambazo ziliwahi kueleza kwamba Heritier Makambo aliletwa kikosini na Mwinyi Zahera akiwa mchezaji huru ama alisajiliwa kama mchezaji huru wakati akitua kwenye kikosi cha Young Africans, na wakawa wakisema ama taarifa zilikuwa zikieleza kwamba ni mchezaji ambaye aliletwa na Mwinyi Zahera kwa ajili ya kuweza kufanya biashara ama ilikuwa ni biashara ya Mwinyi Zahera kwa wakati ambao alikuwa akikinoa kikosi hicho cha Jangwani ama wakati alivyokuwa Young Africans. Katika msimu wake mmoja aliyoitumikia Young Africans, Yanga, mshambuliaji Heritier Makambo alifunga mabao 25 katika mashindano yote ambayo alicheza, na mpaka ligi ilivyoingia raundi ya 23 Yanga ilikuwa imefunga mabao 25 huku imeruhusu mabao 18 ikikabiliwa na changamoto katika safu yake ya ushambuliaji. Ni dhahiri kwa mujibu wa takwimu hizo, Young Africans haijaweza kuweza kuziba pengo La Makambo ambaye alikuwa kiongozi wa safu ya ushambuliaji. Usajili wa ushambuliaji David Molinga ambao ulitarajiwa kuwa mbadala wake, lakini naye kasi yake ya kufunga mabao ni ndogo zaidi ukilinganisha na ile ya Heritier Makambo ambayo ilikuwa ikiwanyima usingizi Simba Sports Club na timu nyingine nyingi ambazo zilikuwa zikikutana na Young Africans kwa wakati wa Heritier Makambo alivyokuwa akivalia jezi ya Young Africans. Ni dhahiri mwezi wa sita, kwa maana ya mwezi Juni, Young Africans itarejea tena sokoni kuweza kusaka mshambuliaji, huku baadhi ya mashabiki wakitamani kuweza kumuona Heritier Makambo akirejea tena mitaa ya Twiga na Jangwani, ama akirejea tena Young Africans kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu hiyo ama kwa ajili ya kuweza kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria. Na nikukumbushe, aliuzwa Makambo kwenda klabu ya Horoya AC ya nchini Guinea kama ambavyo nimeeleza, ambako huko alipewa mkataba wa miaka 3, na baada ya kuweza kusajiliwa na Horoya AC ya kwanza vyema kunako klabu hiyo, lakini sasa ameanza kuweza kuaminiwa na kuweza kuwa na nafasi ya kuweza kucheza mara kwa mara. Na taarifa ambazo ziliwahi kutoka pia zilieleza kwamba klabu hiyo ya AS Guinea ilikuwa inatarajia kuweza kumtoa kwa mkopo Heritier Makambo, na pengine Young Africans ndo ingeweza kufaidika kuhusiana na mchezaji huyo ama ingeweza kufaidika kuhusiana na mkopo wa Heritier Makambo kama AC Horoya wangeweza kumtoa kwa mkopo. Mashabiki kwenye magrupu mbalimbali na sehemu mbali tofauti tofauti ambazo zimeweza kuzipitia, ikiwemo kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini ikiwemo kwenye peji za Young Africans za kwenye Instagram ambazo wengi wanaonekana kuweza kumfananisha Heritier Makambo na washambuliaji ambao wako sasa hivi Young Africans, wakisema kwamba uwezo wa Heritier Makambo mmoja ni sawa na David Molinga pamoja na Yikpe Germain. Yani wote hao wachanganye kwa pamoja ndio wanaweza wakafikia uwezo wa Heritier Makambo. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa mashabiki ambao wameonekana kuweza kutengeneza hiyo, na wamekuwa wakiandika kwamba Molinga jumlisha Yikpe sawasawa Makambo. Ndizo posti ambazo zinatembea sana sasa hivi kupitia kwenye magrupu pamoja na hizo peji Instagram za Young Africans. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki bado wanakubali ama wanamkumbuka sana Heritier Makambo ambaye alionekana kuwa hatari zaidi wakati ambao alikuwa akiitumikia Young Africans, na alitumikia tu kwa msimu mmoja, na baada ya hapo aliamua kuweza kuondoka zake ama aliweza kupata nafasi ya kwenda kucheza huko nchini Guinea, na mbadala wake aliletwa David Molinga Falcao ambaye alitajwa kwamba huyo ndiye aliyekuja kuziba nafasi ya Heritier Makambo, lakini kwa ambavyo inaonekana ameshindwa kuweza kuziba vyema nafasi ya mshambuliaji huyo aliyekuwa hatari zaidi wakati akikitumikia kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo pengine tutarajie kuweza kuona maombi haya pengine kama yanaweza yakafanyiwa kazi kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakiyakiniza ama wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na safu yao ya ushambuliaji. Nafikiri pia haya yanawafikia uongozi ama uongozi wanaona, hata wachezaji wenyewe wanaona kupitia kwenye mitandao ya kijamii, naamini hivyo kwa sababu kelele hizi zimekuwa zikipelekea wakati mwingine kuweza kufanya mabadiliko ama kumekuwa kukitokea mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezaji anapokuja kukuta taarifa kwenye mitandao ya kijamii zinamzungumzia yeye na pengine wanamkosoa mashabiki wa kusema kwamba labda hajitumi ama hapambanii timu yake. Zile taarifa moja kwa moja zimekuwa zikiwaumiza wachezaji. Naamini kabisa wanakutana nazo hizi ama wanakutana nayo haya, na hayo yanapelekea wao kuweza kupambana ama kuweza kujituma pale ambapo wanakuwa wamevalia jezi ya kijani na njano kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza. Tumeona kwa upande wa Simba Sports Club ambao wameanza kuonekana kubadilika, na hii inawezekana kutokana na kelele za mashabiki ambazo zimekuwa zikipigwa ama wamekuwa wakiwapigia kelele wachezaji wao na kusema kwamba wamekuwa hawana ile hali ya kuweza kuipambania timu kwa ujumla ama kuweza kuipigania jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanacheza cheza, lakini baada ya kelele hizo za mashabiki kwenye michezo mitatu mfululizo Simba Sports Club imefanikiwa kuweza kuibuka na matokeo Ya ushindi. Kwa hiyo hapa ndiko ambako naamini kabisa kwamba kelele hizi za mashabiki ama komenti hizi pamoja na posti nyingi ambazo zimekuwa zikiwalenga wachezaji moja kwa moja zimekuwa zikiwafikia hata benchi la ufundi ama viongozi ambao naamini wao pia wapo kwenye mitandao ya kijamii ama wanapitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hili uongozi wa klabu ya soka Young Africans pengine wanaweza wakaliona na kuweza kulifanyia kazi kuhusiana na Heritier Makambo ambaye anaonekana kuweza kuliliwa ama anaendelea kuweza kutajwa na mashabiki wa Young Africans, na hichi ni kile ambacho pengine alikifanya kwenye kikosi hicho cha Jangwani kimewafanya mashabiki washindwe kabisa kusahau kuhusiana na Heritier Makambo, na hii imeonyesha wazi kabisa kwamba washambuliaji waliokuja wameshindwa kuweza kuwasahaulisha mashabiki wa Young Africans kuhusiana na Heritier Makambo. Na fahamu ulimwona ama tulimshuhudia wengi Heritier Makambo wakati akitumikia Young Africans na uwezo ambao alikuwa anauonyesha. Je, ni sawa na kina Molinga ama Yikpe Germain ambao ni washambuliaji wa kutumainiwa kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans au ni vipi? Tuzungumze hapa, yaache maoni yako kwa sababu na wewe pia ni sehemu ya mjadala huu, ama niseme wewe ni sehemu ya familia hii. Kwa pamoja tunaweza tukazungumza ama tukawekana sawa kuhusiana na haya ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwenye kikosi cha Young Africans na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata kwenye baadhi ya michezo ambayo wanaicheza ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, huku watani wao wa jadi Simba Sports Club wakionekana wazi kuendelea kuikalia kiti cha uongozi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, unafikiri kipi kiweze kufanyika ukiwa mfuatiliaji, lakini pia ukiwa pengine labda mwana Young Africans ama mwananchi ambaye unatamani kuweza kuona kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye kikosi cha Young Africans? Kuwa huru, alafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe, ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati, basi jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wote ambao watakuwa wakizipata kwa urahisi zaidi. Huu ni mgodi wa madini ya taarifa zote za kimichezo kupitia Voice Kitaa TV. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine.